Chuo cha Ufundi Moravian Mbeya kilianza kutoa mafunzo rasmi tarehe 15 mwezi wa 3 2000. Chuo kilianza kwa kutoa mafunzo ya useremala tu ambapo kulikuwa na wanafunzi 13 wa kiume tu na walimu wawili. Kusudi la kuanzisha chuo hiki. Ndugu mgeni rasmi, kusudi la Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi kuanzisha chuo hiki ilikuwa ni mosi, kutoa elimu ya ufundi stadi kwa vijana wa jinsia zote wanaohitimu darasa la 7 na kuendelea ili waweze kupata ujuzi kwa maana skills wa kuwawezesha kufanya kazi za kujiajiri na kuajiriwa viwandani na maofisini. Hii ikiwa njia mojawapo ya kanisa kuchangia kupunguza tatizo la ajira na umaskini hapa nchini. Lakini pili ilikuwa ni kusaidia kusomesha watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali, na baada ya kuhitimu kuwapatia vitendea kazi kwa maana basic toolkit. Pia chuo kilianzishwa ili kusaidia kanisa pato kidogo linalotokana na uzalishaji mdogo unaoambatana na mafunzo. Pamoja na hayo, ni sehemu ya kuleta ajira kwa jamii ya Watanzania, kwani mpaka sasa chuo kina jumla ya wafanyakazi 31 katika nyanja mbalimbali. Mafunzo yatolewayo hapa. Ndugu mgeni rasmi, Chuo cha Ufundi Moravian Mbeya hutoa mafunzo katika fani zifuatazo. Mafunzo ya muda mrefu: kuna useremala, ushonaji, umeme wa majumbani, umeme wa magari, ufundi wa magari, uhazili kwa maana full secretarial course, hoteli na mapishi, food production na tourism, ufundi bomba kwa maana plumbing and pipe fitting. Chuo kinatoa mafunzo katika ngazi ya kwanza mpaka ya tatu kwa maana level 1 up to level 3. Mafunzo ya muda mfupi. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya muda mfupi kwa maana short courses katika nyanja zifuatazo: utumiaji kompyuta kwa maana computer application, Kiingereza cha kuongea na kuandika English course, umeme wa majumbani, udereva, umeme wa jua, ufundi umeme wa magari, urekebishaji wa magari, ushonaji, ufundi bomba, uchomeleaji kwa maana welding. Chuo kinapokea watu wa jinsia zote bila kujali dini, dhehebu au kabila, ili mradi tu mwombaji awe tayari kufuata taratibu zote za chuo. Chuo hiki ni mali ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi. Kinaendesha mafunzo ya ufundi stadi kwa kufuata taratibu zote za serikali chini ya mamlaka elimu ya ufundi stadi kwa maana VETA. Chuo kimesajiliwa kwa daraja B chini ya mfumo wa usajili wa vyuo vya ufundi stadi nchini kwa maana categorization of VTCs. Inaendeshwa na VETA. Kina bodi yake, uongozi na idara zinazosimamia uendeshaji na utendaji wa kila siku. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, chuo kinatoa shukrani za dhati kwa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi kupitia kamati tendaji, bodi ya chuo na wafadhili mbalimbali kwa jitihada kubwa ya kukiendeleza mpaka sasa. Chuo kimefanikiwa katika yafuatayo: kuendesha mafunzo kwa kufuata taratibu na miongozo ya VETA na uhitaji wa soko la ajira, kutoa vitendea kazi kwa wahitimu ili wakajiajiri wenyewe, kuwa katika daraja la juu la mafunzo yani B kwa vigezo vya viwango vya vyuo vya ufundi stadi nchini Tanzania. Aidha, tangu mwaka 2000 hadi leo chuo kimefanikiwa kuhitimisha wanafunzi 2692 wakiwemo wavulana 1250 na wasichana 1442 katika fani zote ukiondoa mafunzo ya muda mfupi.
Kazi ya kiufundi inahitaji uelevu na ubunifu kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo maana yake ninyi ni wabunifu, na usipokuwa mwelevu maana yake huwezi ukafanya kazi ya kiufundi. Ukipewa nyumba utaiharibu, ukipewa nguo utaharibu kitambaa. Unaweza ukaharibu hata ukaharibu hata gari kwa sababu umepewa kufuma umeme, utaharibu kama hauna akili. Kwa hiyo jambo mojawapo ni la kujipima akili, kwa sababu kazi za kiufundi zinahitaji mtu mwenye akili. Asiye na akili hawezi kuzifanya. Kwa hiyo nawashukuru hata walimu wetu Mnaoendelea kufundisha mahali hapa, mmefundisha watu kuwa na akili ili wakafanye kazi za kiufundi sawasawa na neno la Biblia. Na ndugu zetu mnaoondoka, mnajiandaa kufanya mitihani. Katika kufanya mitihani, sisi walimu kuna kitu tunaita anxiety, test anxiety. Test anxiety ni homa ya mtihani. Watu wengi wanashindwa kufanya vizuri mtihani kwa sababu ya test anxiety, yani homa ya mtihani, ambao mtu anaanza kuhofu anapoingia. Kwa hiyo sisi tunawatia moyo kwamba mtihani upo tayari kwa ajili ya kufaulu, na ninyi mna uwezo kabisa wa kufaulu, kwa sababu yale mnayoenda kujifunza na yale mnayoenda kufanyia mtihani mmeshajifunza katika madarasa yenu. Tuko mahali hapa kuwafanyia sherehe, kuwatia mioyo, kuwatia nguvu, kuwahamasisha mkafanye vizuri, mkafaulu. Kufaulu kupo kwa ajili yenu na A ipo kwa ajili yenu. Naamini ya kwamba mtafanya vizuri zaidi. Na ukitaka uepukane na test anxiety, maana yake unatakiwa kufanya maandalizi vizuri ya mtihani. Mnajuaje namna ya kujiandaa? Huwezi ukaingia kwenye mtihani hata huna abbreviation zozote kichwani. Mahali panapohitaji kulisti mambo, maana yake wewe unakuwa umeziweka katika vinini, katika vifupisho, abbreviate ya kwako. Hiyo inaitwa password zako. Kila mmoja na password zake jinsi anavyoingia kwenye mtihani, yaani zinakuwepo katika kichwa chako. Kipindi cha mtihani, ninawaasa vijana ni kutulia. Mnatulia vizuri kwa ajili ya kufanya mtihani. Haitakiwi kuwa na papara, haitakiwi kuyatafuta matatizo. Ukiwa na matatizo yanaharibu akili. Sisi tunawatakia mtihani mwema, lakini mnapoenda huko duniani mtakuta mambo mengi. Kwa hiyo mkajiandae na mkajipange, mjipange namna ya kuishi. Mjipange namna ya kuishi. Wenzetu wanasema ya kwamba maisha yako utakayoishi miaka 5 yanategemeana na vitu viwili ambavyo unavyofanya sasa. Jambo la kwanza ni aina ya vitabu unavyosoma sasa, ndio vitakavyokusaidia kuishi miaka 5 ijayo. Lakini pia aina ya watu na marafiki unaoishi nao sasa. Marafiki wale unaoishi nao sasa wanaokuzunguka ndio watakao determine wewe unaishi miaka 5 utakaoishi baadaye. Kwa hiyo jiangalie sana unasoma nini, unajifunza nini, na marafiki wako unaoishi nao ni marafiki wa namna gani.
Kwa majina naitwa Masa Henry Bukuku, ni mwanafunzi wa sekretario stage 1.
Jabez Kalinga. Umeme wa majumbani.
Mahafali leo tunamaliza.
Umeme wa majumbani jumla 64.
Ningependa kuwakaribisha wengine katika chuo chetu cha Moravian kilichopo Mbeya.
Adam Bahati Mahenge, Ahadi Angolile Pakona, Ajuaye Fungo, Alpha Israel Chilale, Amini Ahmed Tweve.
Kuna sekta mbalimbali za ufundi ikiwemo sekretario, hotel management, pia kuna ufundi wa mabomba, ufundi wa umeme wa magari, umeme wa magari. So tunakaribisha wote, karibuni.
Jina naitwa Daniel Stefano Mashiku, ni rais wa chuo cha Moravian Ufundi Kadege.
Tuwe na haraka kidogo, tuwe na haraka kidogo, tunakimbizana na muda. Derek Bitram Nyamakilau, Eli Bobozi Mduda, Emmanuel Lazaro Maikole, Frank John Simon, Frank Rahim Siumbi,
Ninasoma fani ya auto umeme wa magari mwaka wa pili, ni mhitimu. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa walimu wangu wote wa fani na hata walimu wote wa chuo hiki pamoja na mkuu wa chuo, kwani bila wao tusingeweza kufika hatua hii ya kuhitimu mafunzo.
Flora Kita, Gasfida Petro, Melina Bahati Nansanya, Mese Simbe Simba Chimende, Meshak Ale,
Naitwa Chileka Bahati, nasoma Moravian MTC. Napenda kutoa shukrani zangu zote kwa walimu na wanafunzi. Nasomea fani ya uhazili, usekretari.
Michael Muhando, Monica Kapola, Nice Zaire, Abson
Nimeanza mwaka jana na sasa mwaka 2020 nahitimu.
Naitwa Rafael Stewart Masebo, ni mhitimu wa mwaka wa pili katika kozi ya umeme wa magari, yani auto electrical, katika chuo cha MTC kilichopo Mbeya maeneo ya Kadege.
Kilimali, Jackson Kilimali, Stefan Mwangonda, Teresia Pasco Mponeka, Wile Christopher Siame, Zia Hosia Mainga.
Hapa chuoni kuna fani mbalimbali na tunafundishwa ufundi mbalimbali kama umeme wa magari, MVM, yani motor vehicle, watu wa engine, kuna carpenter na nyingine nyingi nyingi.
Tunakuja kozi fupi ushonaji, Asha Omari Tave, Asia Mang'amba, Beatrice George Makanyonga, Esther Songa, Felista Siwewa, Furaha Chitobona, Sarafina Kornel, Mwini Lupakiso Mwaipasi.
So napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa walimu, pia wazazi na watu wengine pia waliotuwezesha sisi kuweza kufanikisha mahafali yetu siku hii ya leo. Pia napenda kutoa rai kwa wazazi ambao wana watoto au vijana majumbani waweze kuwaleta hapa ili wapate elimu ya fani, kwa sababu tunaamini kwamba fani ndio kila kitu. Mtu ukiwa na fani hauna hofu yoyote na unaweza ukaishi sehemu yoyote.
Umeme wa majumbani kozi fupi.
Pia napenda
Hao wanajua kushona vizuri kabisa, na nguo zingine tulizovaa leo ni wao wameshona, zingine ziko pale kwenye maonyesho wameshona wao, wako vizuri.
kuambia watu kwamba kitu tunachokipata hapa si kwa ajili ya kwenda kuajiriwa labda na serikali au sehemu nyingine. Sawa, inawezekana, lakini kikubwa ni kwamba unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe, lakini pia ukaajiri na vijana wengine, kwa maana fani iko katika kichwa chako na unaweza ukafanya kitu chochote kwa muda wowote.
Asante MC. Tuna utaratibu wa vijana ambao wanabaki ambaye mwaka wa kwanza tunawapa zawadi wanafunzi bora kwa ajili ya kuwatia moyo na
Pia napenda
Hao wanajua kushona vizuri kabisa, na nguo zingine tulizovaa leo ni wao wameshona, zingine ziko pale kwenye maonyesho wameshona wao, wako vizuri.
kuambia watu kwamba kitu tunachokipata hapa si kwa ajili ya kwenda kuajiriwa labda na serikali au sehemu nyingine. Sawa, inawezekana, lakini kikubwa ni kwamba unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe, lakini pia ukaajiri na vijana wengine, kwa maana fani iko katika kichwa chako na unaweza ukafanya kitu chochote kwa muda wowote.
Asante MC. Tuna utaratibu wa vijana ambao wanabaki ambaye mwaka wa kwanza tunawapa zawadi wanafunzi bora kwa ajili ya kuwatia moyo na
Kwa majina naitwa Mektrida Robert Petro, ni mwanafunzi wa umeme mwaka wa pili. Nimechukua kozi ya umeme kwa sababu kozi ya umeme inanisaidia mimi hata kama nikimaliza sasa hivi nikihitimu huko mtaani niweze kujiunga na mafundi wenzangu, hususan wale mafundi wa wiring, ili na mimi niweze kujipatia kipato. Lakini mbali na hapo tu, kupitia ufundi mimi naona utanisaidia sana ndoto zangu ziweze kutimia, ndoto kama uinjinia, maana natamani huko mbele Mungu akisaidia pengine niweze kuwa injinia.
Kwa majina anaitwa Morgan Wilson Sele.
Yes, safi kabisa.
Mimi ni mhitimu katika hiki chuo.
Asante, asante DJ.
Hiki chuo naweza kusema ni chuo kizuri kwa sababu kinatupatia fursa na pia kinatusaidia kupata kazi.
Yeah.
Maana vijana wengi mtaani humo wanakuwa hawana kazi. Mi pia ningewashauri kwamba kama unaona kabisa unakuwa hauna kazi huko mtaani kwako unakoishi, ni vizuri ungekuja ujifunze hapa ufundi ili upate kidogo ujuzi utakaoweza kukusaidia. Kwa mfano kama mimi hapa naweza kusema nimejifunza hapa, nina miaka kama 3 mtaani, nimejiajiri na ofisi yangu na nimeajiri vijana, ingawa na mimi pia ni kijana.
Safi kabisa, makofi kwake tafadhali. Ana uhakika.
Sawa. Kwa nawashauri vijana wenzangu ambao mpo tu hamna kazi, mje mjifunze, sababu hapa kuna vitu vingi ambavyo ni vya kujifunza. Kuna umeme, kuna useremala, pia kuna ushonaji. Ni wewe kile ambacho unaona kitafaa zaidi zaidi kwako ni kipi ambacho kitakuwa sahihi.
Naitwa Daudi Samson Mwalusamba, ni mjumbe wa bodi wa chuo cha ufundi Moravian hiki cha hapa Kadege. Chuo chetu ni chuo miongoni mwa vyuo vikubwa katika nyanda hii, nadhani viko sawa na VETA ambayo imeanzishwa na serikali. Kwa hilo tunajipongeza. Nitoe mwito, nimeona vijana wetu wanaomaliza hapa wote ni vijana wadogo, lakini ndani ya halmashauri zetu zote kwa mujibu wa serikali kuna tengo ambalo linatengwa 10% kwa ajili ya wanawake, walemavu na vijana. Na ile mikopo wanapewa vijana haina riba. Haina riba kabisa. Ukichukua milioni 5 utarudisha milioni 5. Na ile mikopo inatolewa na serikali kila mwaka na kila halmashauri. Sasa hivi kila halmashauri Tanzania hizo fedha zipo, ili mradi tu vijana kama wakimaliza vyuo waweze kwenda wajiunge kikundi. Namna ya kujiunga kikundi lazima wapeleke vyeti vya kuzaliwa kuthibitisha kama huyu ni kijana, lakini wafungue akaunti ili kwa ajili ya usajili, ambao usajili wao wanasajili idara ya maendeleo ya jamii iliyoko ndani ya halmashauri yote ile Tanzania, wanachangia shilingi 70,000 kusajili, na halmashauri zingine inatofautiana kidogo. Wakisajili basi mkurugenzi pamoja na wataalamu wake, vile vikundi vinapitishwa kwenye WDC, kwenye mamlaka za kata. Wakipitisha huko, alafu mkurugenzi na mamlaka ya idara ya maendeleo ya jamii wanaamua kuwapa hiyo mikopo. Na ile mikopo ni ukweli, hapo ndio serikali ya Tanzania imejipanga, inatolewa bure, haina riba hata senti 5, na usimamizi wake uko chini ya mkurugenzi na idara ya maendeleo ya jamii. Na bado hizo idara za maendeleo ya jamii Ikishirikiana na idara mbalimbali zinafanya mafunzo kwa ajili ya kuendeleza hao vijana. Kwa hiyo ningetoa mwito vijana wote waliomaliza vyuo hasa hivi vya ufundi waende halmashauri wajiunge katika makundi ya watu 15 mpaka 20 mpaka 30, lakini tunataka umri wa miaka 15 mpaka 35.
Kumbuka kuwashukuru walimu na walezi wenu, walichowapa kidogo kitapeleka pakubwa. Twawaga wenzetu, jamani wapendwa wetu, mama kaka na dada, mengi tungeweza sema, mazuri ya kupendeza, muda umetuishia, hatuwezi maliza.